Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali imeendelea kuweka mazingira salama na rafiki kwa uwekezaji katika sekta ya madini, hatua inayowezesha shughuli za uchimbaji kufanyika kwa amani na kuongeza mchango wa sekta hiyo katika kukuza uchumi wa taifa.
Madini ni sayansi, madini haina shortcut. Lazima ufanye utafiti kuweza kujua chini ya ardhi kuna nini ili kuongoze vizuri. Ndugu zangu, katika historia ya taifa letu la Tanzania, tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu, haijawahi kutokea hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza tuichukue. Mheshimiwa Rais amemwelekeza Waziri wa Fedha, kila makusanyo kwenye sekta ya madini itengwe 10%. Tukikusanya milioni 10 itengwe milioni 1. Tukikusanya milioni 100 itengwe milioni 10. Tukikusanya bilioni 1 itengwe milioni 100. Tukikusanya bilioni 100 itengwe bilioni 10. Tukikusanya trilioni 1 itengwe bilioni 100. Amesema hivyo kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti wa kina ili tuwaongoze vizuri wachimbaji wadogo, wasichimbe kwa kubahatisha, wachimbe wakiwa wanajua mwamba uko wapi, ili kila mmoja akaweke nguvu eneo hilo, tutunze muda wao, tutunze mitaji yao, ili tutengeneze mabilionea wengi zaidi kwenye sekta ya madini. Na hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuifanya. Haya ni mapinduzi makubwa sana, na ndani ya muda mfupi ujao mtaanza kuona utofauti mkubwa. Tutaipima nchi ya Tanzania, na mkoa wenu wa Geita ndio mkoa ambao Wizara ya Madini inategemea kwa zaidi ya asilimia 25 ya makusanyo yote. Hapa ninyi kwenye ile trilioni 1 tuliokusanya, ninyi mnakusanya zaidi ya bilioni 300 na kuendelea. Ndio mkoa unaongoza nchi nzima. Sasa shukrani zetu pia, tukianza zoezi la utafiti, tunataka tuweke nguvu kubwa hapa Geita. Na hii haitawagusa hawa tu mnaoona hapa leo wachimbaji, hata nyinyi mliokaa kwenye ukuta kule, ukipata uhakika wa wapi mwamba upo, kila mtu atachimba. Leo mnaogopa kubahatisha, mtapoteza mitaji. Ni kazi ya serikali kuwasaidia kuondoa hiyo risk, na ndio anaifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo amenituma nije mkoa wa Geita kwa ajili ya kukagua shughuli za maendeleo, ikiwemo pia kuwatia moyo wawekezaji kama ambavyo nafanya hapa leo TAMPMED.
Na niwapongeze sana hawa vijana, Mheshimiwa Waziri. Ni vijana wadogo, wana miaka si mingi sana, na uhakika Mheshimiwa Waziri, kwa utaalamu wako unaweza ukaibashiri hata miaka, ila mimi nikiangalia naona bado vijana, na kwa kweli nikiwaangalia hawa ni wadogo zangu, lakini wanafanya mambo makubwa, na wapongeza sana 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 kwa kuwekeza kwenye wilaya hii ya Chato. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji. Ukiangalia mabadiliko tunayoyasema ya kutoka kwenye teknolojia ya zamani ya matumizi ya mercury kwenye uchenjuaji wa dhahabu na kwenda kwenye vat leaching mpaka kwenda kwenye CIP ni mapinduzi makubwa.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya TAMPMED Limited amesema ujenzi wa kiwanda hicho umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 na kitakapokamilika kitatoa huduma mbalimbali ikiwemo uchimbaji na uchakataji wa madini, uchenjuaji, uchomaji wa carbon pamoja na upimaji wa sampuli zaidi ya 600 kwa wakati mmoja.
Vile vile tunakupongeza wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri katika Wizara ya Madini. Umeendelea kusimamia kwa weledi ajenda ya kuongeza mapato ya serikali, kuimarisha usimamizi wa rasilimali za madini, kuhamasisha uwekezaji na kusogeza huduma za serikali karibu na wachimbaji. Matokeo yake yanaonekana wazi kupitia kuongezeka kwa imani ya wawekezaji na mchango unaoongezeka wa sekta madini katika uchumi wa taifa.
Mheshimiwa Waziri, TAMPMED Mining Limited ni kampuni ya Kitanzania iliyowekeza zaidi ya shilingi bilioni 4.8 katika shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu. Kampuni yetu inalenga kutoa huduma za kisasa za uongezaji thamani ya madini kwa njia ya vat leaching, CIP na elution. Huduma za maabara za uchunguzi wa madini pamoja na usambazaji wa kemikali zinazotumika katika uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu pia inapatikana. Aidha, tunafurahi kukuarifu kuwa shughuli za vat leaching tayari zimeanza na kwa sasa tuna planti tatu zenye uwezo wa kuchakata jumla ya tani 750 za udongo au senga kwa kila raundi, ambapo planti namba 1 ikiwa na uwezo wa kuzalisha tani 300 au kuchakata tani 300, planti namba 2 tani 250 na planti namba 3 tani 200. Na pia kwa upande wa CIP tumekamilisha kwa 70% na mpaka sasa tumekamilisha kwenye hatua ya crushing and milling.
Wanufaika ni wengi, wakiwemo wanakijiji na jamii yote iliyotuzunguka. Lakini sanjari na hayo, pia hatufanyi kazi hii tu peke yake, tunafanya kazi pia ya uchimbaji. Kwa hiyo kule tunakofanya kazi ya uzalishaji tuna wafanyakazi wasiopungua kama 40, na kuna muda wanafika mpaka 60. Pia nao wanafanikiwa au wanafaidika kutokana na uwekezaji huu wa wazawa, ikiwemo na mimi pia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunafaidika, hakuna kero aina yoyote, na tunafanya kazi vizuri tangu tulivyoanza mpaka leo. Hii hatua tuliyofikia ni kubwa sana, hakuna anaweza kulaumu wala kusikitika kwa mafanikio yaliyokuwepo.
Nafasi hii ambayo nimeweza kupata katika kampuni hii, mimi ni operator ambaye nahusika na mambo ya kuoperate hapa mitambo, shughuli za uchenjuaji wa madini hapa kutokea erosion mpaka huko kwenye CIP ambayo imejengwa. Kwanza naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata hapa, maana ni wengi ambao pia walihitaji kuipata nafasi hii. Kwao ni moja kati ya fursa ambayo nimepata.
Kwa ni faida ambayo kwa kweli ningependa kuishukuru hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwashika mkono hawa wawekezaji wa ndani. Kupitia wao vijana kama sisi tumepata fursa. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mmeona kuna vitu vingi vijana wanafanya ambavyo pia wamevipata kutoka kwa wawekezaji wazawa.
Kwanza kabisa niseme kwamba hili linakuwa kama vile ni tukio ambalo halijawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameenda mbali sana, na kama wasaidizi wake watasimama inavyotakikana, tuna matumaini makubwa kwamba hii sekta ya madini itakwenda kuwa muhimili mkubwa wa uchumi wa taifa hili, kwa sababu nimemsikia waziri anadai pale kama nchi imefanyiwa utafiti kwa 15% tu, lakini leo hii ndio unaona uchimbaji unaoendelea nchini kote, kuna ubize. Ukienda kanda ya ziwa ni karibu mikoa yote inachimba, ukienda kanda ya nyanda za juu kusini kule Mbeya kote wanachimba, na bado ukifanya majumuisho ya nchi nzima unaambiwa ni 15% iliyofanyiwa utafiti. Na umeona ameenda mbali zaidi, amesema zitengwe pesa 10% ya makusanyo yote ya wizara irudi kwenye utafiti. Unadhani matokeo yake itakuwaje baada ya miaka kadhaa? Ina maana ya kwamba wale waliokuwa wanachimba kwa kubahatisha, si wenyewe tumeanza kuchimba ni kubahatisha, lakini Mwenyezi Mungu ametushika mkono, tumefika hapa tulipo.
Kupitia mradi huu tumenufaika sisi wa mama ntilie, baada ya kupatikana hapa wafanyakazi, na sisi tunanufaika kuuza vyakula jioni na asubuhi na mchana, na pia tumenufaika na maji. Pia tunamuomba mwekezaji aendelee kuwa na moyo wa hivi hivi. Pia na Mama Samia tunaomba atuangalie sisi wakina mama wa mama lishe, atujali kupitia mikopo. Tunaomba sana, mimi sina mengi zaidi.
Pia tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kutembelea mahali hapa. Pia tumesikia fursa nyingi ambazo zimeahidiwa hapa. Pia kuna mabweni yamezungumzwa hapa, tutayapata. Sisi tunashukuru sana kwa sababu tutapata namna nyingine ambayo watoto wetu watapata namna ya kuendelea kupata masomo.
Kwa urahisi sana. Tunashukuru sana kwa ujio wa wakuu wetu.
Hii ni Tanzania Habari.